Tulia hapa. Mwa mwa mwa, ulitumwa uje duniani. Na nitakukomesha. Utajua mimi. Kwanza mimi mwenzako muda wangu bado. Kilichokuleta hapa duniani nini? Na utateseka. Tena utateseka. Mjinga wewe. Ngwi ngwi ngwi. Niache kwanza natafuta hela nikuangalie tu wewe. Hebu kaage hapo kwanza. Halo. Yes baby. Poa mzima. Eh. Eh, nipo tu hapa. Sawa. Sawa. Hela hiyo ishaingia. Sasa wewe kibwengo nisikilize. Umekuja kwa makusudi na utakuwa kwa bahati mbaya. Ndio huyo hapa naenda kujiandaa zangu hapa. Niondoke. Usiniangalie mimi. Yaani wewe sasa ni mwendo wa pilitoni mpaka ukome. Subiri nikukorogee hapo nikunyweshe. Mwendo ule ule. Eh. Mwi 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 ya nini? Kelele. Na leo kwanza nimekuzidishia vidonge ili usinisumbue. Tulia bwana, yeye hapo ulale. Mwa mwa ya nini? Miaka katoto jamani nisha. Ai Mungu wangu, yaani unanichelewesha. Hello baby. Eh, nishajiandaa ndo nakuja hapa sasa hivi. Ai. Sasa wewe nisikilize, nishakushindwa. Tutaonana baadaye mama, eh? Bye. Natafute hela mimi hapa.
Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Hivi wifi, ulijisikiaje yule mtoto alivyokushika na mitope yake?
Wifi yangu bwana, hamna, yule ni malaika tu, alafu yule mtoto ajue kitu chochote.
Yaani ningekupo mimi, si unaona alivyomkata ile jicho? Nitamani hata nimuwashe hata kofi. Hivi wifi, vipi kuhusu hili swala lako? Kwa nini usitafute njia mbadala?
Hamna wifi yangu, ni mipango ya Mungu tu, ila nina imani ipo siku mambo yote yatakaa sawa.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi hali? Mshindaji?
Safi.
Habari ya kazi mume wangu?
Nipo ndani. Alafu leo nimechoka sana. Sihitaji kelele kabisa.
Nasikia huyu mtoto analia hivi. Mamake ameenda wapi jamani? Yaani huyu mdogo wangu na huyu. Laila. Hebu njoo mara moja samani. Hujamwona mamake na huyu mtoto? Maanake inaonekana huyu mtoto amelia muda mrefu. Jamani.
Sijamuona.
Huyu mdogo wangu na sijui kaenda wapi. Yaani inaonekana mtoto amemwacha muda mrefu. Na huyu mtoto anaonekana anahitaji kunyonya.
Baby.
Mm.
Vipi leo umeenjoy?
Mm.
Hmm? Alafu nimekumbuka leo nimekupigia simu nikasikia mtoto analia, na ile juzi nimekuja kukuchukua pia nikuta na mtoto mdogo. Vipi, kwani una mtoto wewe?
Mm. Naona sasa ushaanza kunidharau. Hivi unaponiangalia mimi unaweza ukasema na mtoto? Eh? Hebu acha mambo yako bwana. Angalia hata kifuani hapa. Unaweza ukasema mimi nimenyonyesha. Yule ni mtoto wa jirani yangu, huwaga mamake anatoka ananiachia namsaidia kubembeleza.
Sio kama unanidanganya wewe.
Hebu tuondoke bwana.
Mbona umejiachia sana hivyo? Hata kama ndo kusema kwamba unakaribia kujifungua, mimba iko mwishoni, ndo unajiachia namna hii? Baby. Sasa embo assume ningekuwa nimekuja labda na rafiki zangu hapa au nimekuja na mgeni yoyote ambaye akufahamu wewe, anakukuta kwenye mazingira kama haya, anakuchukuliaje au ananionaje mimi? Hmm? Aya, umeshindwa yote. Hata kuoga baby?
Kwa baby, sasa umeanza kunitukana, namaanisha mimi siogi, si ndio?
Ah, no, sijakutusi. Lakini sio katika mazingira kama haya, umejiachia sana mama.
Lakini sio mwenyewe ndo haunitumii pesa kwa wakati.
Kwani pesa ninazokutumia unafanyia nini mama? Okay. Mimi nimepita mara moja, sikuwa mbali sana na maeneo yenu haya. Kuna sehemu nilikuwa nimepita kula hapo nikasema siwezi kuondoka, nije nikusalimie kwanza. Okay. Aya, hiyo utatumia na mimi hii nitapita kuweka mafuta.
Asante baby.
Kingine. Okay. Sasa katika mazingira kama haya niliyokuta nayo, sijafurahishwa nayo kabisa. So mwambie dada, kesho mimi nikitoka kazini jioni nakupitia hapa. Tunaondoka tunaelekea nyumbani kwangu. Kwa kuanzia kesho tutaishi nyumbani kwangu.
Sawa, ondoa shaka kwa hilo. Nitaongea na dada na nitamuelekeza kila kitu.
Okay. Mimi nadhani sina muda wa kupoteza. Muda umeniacha sana. Kwa hiyo nikukimbie mara moja.
Okay, bye.
Halo?
Halo?
Eh.
Habari yako?
Salama kwema.
Naongea na mwenyekiti wa mtaa, hapa nyumbani mara moja.
Kuna nini?
Nadhani mengi nimezungumza na nimekuonya kama mwanamke mwenzio. Nikisema nitumie madaraka sasa hivi usingekuwa hapa. Na kama ikijirudia tena, mimi nitapeleka taarifa kwenye ngazi za juu.
Sawa mama, nadhani nimekuelewa, na pia nakuahidi haitajirudia tena.
Mimi nimeshakusamehe tena, ameisha. Mchukue mwanao tena mnyonyeshe.
Yaani humu ndani ya Mungu nimeamini tunaishi na wao. Ehe. Bora nimekukuta. Hivi labda nikuulize, mtu mzima ovyo ulikosa kazi za kufanya? Eh? Nilikuachia pale mwanangu, nilikuita ndani nikakwambia Mama Doli, njoo mchukue mwanangu huyu analia. Au kilanga? Nakuuliza una kilanga? Yaani wewe ni mtu mzima lakini ujielewe, eti unamchukua mtoto wangu unampeleka huko sijui kwa mwenyekiti wa mtaa, sijui kwa afisa mtendaji. Aya, umepata nini? Mwanangu sasa huyu hapa nena natamba naye. Kwanza huyu mtoto hujanibebea wewe. Sawa? Nimembeba mwenyewe na uchungu wangu naujua. Wewe kimekuwasha nini? Eh? Aya, nimemwacha pale kalia, kababuka nini huyu? Kababuka. Tena nisikilize siku zingine, usiniingilie kwenye anga zangu. Ukiniona mimi nimemwacha mwanangu pale, mwache hivyo hivyo. Sitaki kabisa shobo. Yaani eti jamani. Yaani humu ndani sisi tunaishi na vijitu kama vijini si vinani. Ndio nyie mnokaa humu mnanisema sema kila siku, mnadhani siasikie. Anamwacha mtoto, anamwacha mtoto, mshawahi kunipa kula yenu nyie humu ndani? Au ndio mnajifanya majirani wema kwenye mtoto ila kula? Sasa nikwambie, marufuku. Yaani marufuku kuingia kwenye maisha yangu. Siku nyingine utaniona mimi mbaya. Mpumbavu wewe.
Sawa, nimekuelewa. Haitajirudia tena. Ila mimi sikufanya kwa ubaya. Kama nimekukosea, naomba unisamehe.
Eti samahani mama yangu, sirudii tena. Tena sio urudii tu. Marufuku kuingia kwenye maisha yangu. Muone vile. Yaani mtu mzima hana hata haya.
La, maskini huyu dada. Sijui kama anafahamu anayoyafanya kama ni mazuri. Namuonea huruma. Ja niache kama yalivyo.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Samahani, nimekosa usingizi kabisa. Naomba haki yangu.
Leo nimechoka sana. Naomba nipumzike.
Lakini mume wangu, wiki ya tatu sasa haujanipa haki yangu ya ndoa. Usiponitimizia wewe haja zangu, akanitimizie nani?
Kwani hapo ambacho hujaelewa ni nini? Si nimekwambia nimechoka sana ndio nahitaji kupumzika. Ni kitu gani hapo ambacho huelewi? Nimekwambia mara ngapi kwamba nimechoka na sihitaji usumbufu? Nisikilize nikwambie. Siwezi kuendelea kumwaga mbolea kwenye shamba ambalo halina mazao. Si unanielewa? Yaani hizi spam zangu ni bora nikamwage chooni kuliko kuendelea kumwaga kwenye shamba lako ambalo halina faida yoyote.
Mtoto wenyewe tunampata vipi? Tendo lenyewe hutaki kushiriki.
Nimekwambia sihitaji usumbufu.
Naona tantalila zimekuwa nyingi sana. Naomba uniache nipumzike. Nimekwambia nimechoka, nimechoka.
Mungu wangu, huyu mtoto analia ndani. Hivi huyu binti ana matatizo gani? Tizama, ameenda kufanya upumbavu wake, amemfungia mtoto ndani. Tena kibaya zaidi, amefunga mlango na kufuli. Mwenyezi Mungu, naomba umlinde huyu malaika.
Karibu baby, pole pole. Nipe. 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 Amka. Nahitaji sikio lako kwa umakini. Huyu unayemuona hapa mbele ya macho yako ndo malkia wa humu ndani kuanzia sasa, na ndiye atakayekuwa anaongoza nyumba nzima na kila kitu kilichopo humu ndani. Na kama unavyoona pale tumboni kanibebea nini, nadhani unaelewa kile kitu ambacho amekibeba. Wewe umeshindwa kukibeba kwa muda mrefu sana. Hivyo kwa sasa sina mengi ya kuongea, naomba tupishe, nenda kalale kwa wifi yako.
Sawa mume wangu, usijali.
Baby.
Hey. Karibu lala. Haya, panda taratibu. Pole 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 pole. Hapana. Unajisikiaje?
Yaani nimechoka, isingekuwa kazi. Haki ya mamangu hivi nisingeruhusu utoke.
Kwa sababu ni kazini, basi acha niende. Lakini sitachukua muda mrefu, tayari kurudi kwa ajili yako.
Sawa.
Nipe.
Abe. Habari za asubuhi mume wangu.
Mimi nadhani nimeshakwambia kwamba huyu ndo kila kitu hapa ndani sasa hivi. Kwa hiyo Kila kitu unachokiona humu ndani na vitu vyote, yeye ndio muhusika kuanzia sasa. Na kama itatokea shida yoyote ya kipesa, basi unaweza kumuona wewe, kwa sababu matumizi yote nimeshamwachia. Mimi nadhani tumeelewana, si ndio?
Aya, sawa.
Nataka ukapumzike, sawa?
Aya. Aya.
Wow. Okay. Mwah.
Uwe na kazi njema mume wangu. Nakupenda eh. Afu leo nilikuwa najisikia kula. Okay, anyway, nikikumbuka nitakwambia.
Aya, sawa, usijali, kuwa na amani.
Nipo ndani.
Aya.
Vipi?
Poa.
Mbona kama umejiandaa unataka uondoke?
Unaona saa hizi saa ngapi? Saa 12.
Ah bwana. Fanya hivyo hata iko kimoja cha asubuhi nini. Tuenjoy.
Cha asubuhi nzuri unapata saa 10, sio saa 12. Hebu nifanyie mpango mimi niondoke zangu, sitaki kucholeshana.
Aya bwana mjanja.
Kulikoni? Mbona niangalia hivyo?
Kuna tatizo kwenye wallet yangu.
Tatizo? Tatizo gani?
Jana kipindi tupo club nilibakisha kama 50,000. Na mpaka hadi tunafika hapa nyumbani ilikuwepo kwenye wallet. Cha kushangaza 20,000 sioni hapa.
Hela imepotea? Kwa hiyo sasa hiyo hela iliyopotea na mimi nahusikana nini? Wewe nipe pesa yangu niondoke mimi. Alafu ukumbuke kwamba jana ulilewa sana. Eh? Na matumizi uliyofanya kule unayakumbuka? Mzingatie mimi niondoke. Kushakucha. Kafanye ratiba zangu zingine.
Mimi sikulewa kihivyo. Nakumbuka kila kitu. Hadi tunafika hapa chumbani 50,000 ilikuwepo. Mimi sijalewa kihivyo. Sikiliza nikwambie. Humu ndani tumelala watu wawili tu. Na pesa hii siioni. Unataka kuniambia pesa imeenda wapi?
Hamna cha sikiliza. Naomba pesa yangu mimi niondoke. Hivi nyinyi wanaume wa nyinyi ni wanaume wa aina gani? Eh? Yaani eti unalala na binti wa mtu unakaa naye mpaka asubuhi. Alafu eti unaniambia sijui pesa sijui imepotea sijui na kidudu mtu kaja kuchukua hela humu ndani, si ndio? Ah, nipe pesa yangu. Nipo kimaslahi mimi.
Wanawake kama nyie ndio tunawatafutaga.
Basi kama unataka kunipa pesa yangu niache niondoke.
Nataka nikufanyie kitu uende ukahadisie na wenzako.
Halo mke wangu.
Alo mume wangu.
Habari za huko?
Naendelea vizuri tu, sijui wewe.
Mimi nashukuru naendelea vizuri. Vipi shangazi anaendeleaje?
Shangazi hajambo, ni mzima wa afya kabisa, na hivi mpaka tunavyoongea na wewe ameenda sokoni kwenda kunichukulia matunda.
Vipi cha utundu wangu anaendelea kukupiga piga mateke?
Yaani sikufichi. Yaani huyu bado pilika pilika zake, nakwambia ananipiga mateke. Yaani bado yuko vile vile, yuko viral, ananichosha tu huku tumboni.
Nakumbuka hata marehemu mama yangu alikuwa ananiambia mimba yangu ilikuwa hivyo hivyo. Nilikuwa na kawaida kumpiga piga. Kwa hiyo mwisho wa siku nahisi kama na yeye itakuwa amelisi hivi.
Mimi naona kabisa yani huyu ni pacha wako. Sema mmetofautiana tu siku za kuja duniani.
Basi itakuwa vizuri. Kiukweli labda nikwambie kitu mke wangu. Namwomba Mungu akujalie ujifungue salama, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo itakuwa nimevimisi. Kwa mfano kucheza cheza kidogo na mwanangu, kulukaluka naye. Kiukweli nimemisi sana hicho kitu. Kwa hiyo naomba siku ziende basi hata urudi nyumbani.
Usijali mume wangu. Mimi nadhani kikubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu niweze kujifungua salama ili niweze kurudi nyumbani. Maana hata mimi nimemiss kuwa pamoja na wewe.
Kwa kweli maana najihisi mpweke sana, si unajua nyumba ni mwanamke na niko peke yangu. Kwa hiyo kila sehemu yani napoona pakubwa, ila nadhani uwepo wako utafanya nyumba itapendezesha nyumba. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakaa sawa, lakini kwa sasa hivi mimi nadhani kwamba baada ya muda mfupi hapo nitakutumia kiasi cha pesa kwa ajili ya matumizi na mambo mengine pia.
Nakupenda babangu.
Usiniambie hivyo bana. Nakupenda pia mke wangu.
Aya, bye.
Okay, sawa. Baadaye. Okay, sawa. Ah, bwana.
Unaona sweetheart?
Yes,
Yaani track nimeipenda. Sema hii ni sexy. Wa kike anavaa, wa kiume anavaa. Unaionaje? Nzuri, si ndio?
yeah, nzuri sana. Hebu achana kwanza na masuala ya simu. Niambie vipi mwanangu anaendeleaje?
Nakwambia leo kanipiga migumi humo, kanipiga mateke, anacheza. Yaani nakwambia huyo anaonekana yuko mpekepeke kama baba yake. Yaani ni mtundu hatari.
Wow.
Sema nini bebe? Mimi natamani akiwa wa kiume jina nimwite Jordan. Au unasemaje?
Mimi natamani akiwa wa kike. Nimwite Juliet.
Ah bwana, mimi Juliet hapana. Unajua kina Juliet ni visilani.
Ah ah.
Ah, wananuna nuna hatari.
Kweli.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mbona wana visirani vyovyote?
Mimi ndo nakwambia nafahamu, nishai kusoma na Juliet.
Kaka, wewe hivi si anakuita hapa muda wote?
Nawasikiliza.
Samahani, kuna mtu alikuja kuulizia hapa nyumbani.
Nimeshaongea naye. Nilizungumza naye kwenye simu. Kwa sidhani kama kuna shida tena. Ama kuna kingine?
Babe, hebu twende chumbani. Maana naona tumekaa hapa tayari vichefuchefu na giza ishaanza kuingia.
Lakini wifi, mbona unakilia sana hichi kinyang'au? Mimi hapa nashindwa kuingilia kwa sababu hii sio ndoa yangu.
Hamna wifi yangu. Hapa mimi ni kupambana tu kwa sababu yule mwanamke ndio furaha mume wangu. Na sitaki kumuona mume wangu anakosa furaha kabisa. Mimi kama unavyoniona hapa, kwenye ndoa nina miaka mingapi? Kwa hiyo nikimkoza mwanamke sawa sawa namkoza mume wangu. Kwa hiyo sitaki kuona hiko kitu kinatokea. Ni kupambana tu.
Furaha gani unayozungumzia wewe wifi? Maana toka amekuja mwanamke humu ndani, huna furaha muda wote, unakaa kihuzuni, mara umekaa hivi. Wewe ulikuwa hivi wewe? Si ulikuwa bonge kabisa wewe, sasa hivi angalia. Kila nguo unayovaa inakushuka. Umeshakonda na kukonda. Hapana, kwa kweli wewe ni malaika.
Okay, yaisha.
Kiukweli mjumbe, mimi nimechoka. Yaani nimechoka tabia za huyu binti. Nimejaribu kuzungumza naye lakini haelewi. Sielewi tumuelezeje.
Kwa sababu anamletea mtoto matatizo. Mpaka dakika hii angemkosa mtoto, nisingekuwepo mpaka nimeenda kuvunja kufuli ndani ili kumnusuru mtoto na shoti. Bila sisi kwenda kuvunja kufuli, mtoto angeungua. Kwa ujinga wa huyu binti angempoteza mtoto. Ni malaika, hajui chochote. Lakini siwezi kukumbuka ya nyuma ambayo alinifanyia huyu binti. Ninachoangalia na mwangalia malaika. Kiukweli mjumbe, yangu mimi ni hayo tu. Ila kama hataelewa huyu binti, atampoteza huyu mtoto.
Mama Doli, mimi nimekuelewa vizuri kwa hayo yote uliyoweza kuyazungumza, kwa maana mimi sio mgeni kwa huyu binti. Kweli huyu binti ana matukio ambayo ya kujirudia rudia. Nakumbuka siku za nyuma uliwahi kumletea huyu mtoto na ukasema kuwa ametelekezwa na utambui mama yake alipo. Mshukuru sana Mama Doli, maana bila yeye sasa hivi tungezungumza mengine.
Sawa mjumbe, nimekuelewa. Dada, naomba mnisamehe. Naahidi sitarudia tena, kwani hata mimi tayari nimeshajionea mengi sana, yameshanikuta mengi. Naomba nimnisamehe kama dada zangu, kama mama zangu. Kwani hapa sina msaada wowote zaidi yenu.
Nyamaza mdogo wangu, mimi sioni haja ya wewe kulia. Siku zote binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Maadamu umeshakiri kuwa wewe umekosea, amini hata sisi tumekusamehe kutokana na kukiri kwako. Ila kikubwa cha kumshukuru Mungu, mwanao ni mzima, hajazurika na kitu chochote.
Mimi kwa upande wangu haina shida, ila zingatia haya uliyoambiwa.
Nimekuelewa mdogo wangu, usilie, sawa? Huyu ni mtoto wako, atakusaidia wewe. Mnyonyeshe mwanao, alikumisi sana.
Naomba unisaidie sahani ya mandazi. Nipe! Nipe! Be. Naomba unisogezee hii sahani ya mandazi niwekee hapa. Alafu miguu yangu najisi sijui ni ganzi, sijui ni kitu gani. Kwa nilikuwa naomba maji ya vuguvugu kidogo uje unikande miguu ikae sawa. Sasa hivi.
Ah, sawa.
Kwani kusubiri kwanza umalize kula au?
Hapana, sasa hivi tu, haina hata haja ya kusubiri. Mbona kama ugomvi? Ah, taratibu bana.
Samahani, kwani nimekuumiza?
Ndiyo, umeniumiza.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo bado najisikia kula nini?
Nataka ugali makange.
Haya, sawa.
Kwani unataka umemaliza? Ah, ni vitu vingine mnapenda kuboa.
Wifi, hebu kaa kwanza hapa. Wifi, hivi wewe unayofanya uone kama unampa kiburi huyu?
Nampa kiburi kivipi wifi yangu? Mbona sijakuelewa hapa?
Kwani wewe uone unayofanya?
Wifi yangu, ngoja nikuambie kitu. Hamna kitu kizuri kama kulinda furaha ya mtu. Na mimi sio kwamba ni mjinga, ni mpumbavu au siumii kumnyenyekea Violet, kwa sababu natambua Vi amebeba urithi wa familia, lakini pia ni furaha kwetu kwa sababu yule ni mwanangu pia. Kama Mwenyezi Mungu akijalia Vi akajifungua salama, naamini humu ndani kutakuwa na amani, kwa sababu changamoto tunazopitia zote hizi kwa sababu ya mtoto.
Hivi unafikiri huyu akipata mtoto arajia atakupenda ama ndo utaipoteza nafasi yako kabisa?
Siku zote Waswahili wanasema kumwacha unayompenda aende kwa anayempenda ni upendo pia. Ndio maana nipo makini, sitaki nimkwaze RJ.
Haya, mi yangu macho. Lakini hicho kitu unachokitengeneza ipo siku kitakuja kukuadhibu wewe mwenyewe.
Haya sawa, nimekuelewa.
Vipi bebe? Humu ndani mnaishije? Mazingira ya ndani na watoto humu mnaishije?
Yaani nakwambiaje? Bora hata umeweza kuniuliza hilo swali lako kwamba humu ndani naishi vipi. Yaani nikwambie kitu sweetheart. Huyo Nipe hanipendi. Hey, Nipe ananichukia jamani. Na isitoshe bado ananifanyia vitu live. Yaani macho kwa macho unaona. Na akanitamkia, yaani ameona uvumilivu umemshinda, kaamua kuja kunitamkia kwamba yaani anajua kabisa kwamba mimi nikishajifungua yeye hana kitu chake. Hivi mume wangu kwani umeshamwambia Nipe kwamba mimi nikipata mtoto tutamnyanyasa jamani? Eh? Lakini nikasema eti kwamba wewe saa hizi wewe humjali, unanijali tu mimi. Mimi ninajaribu kumwelekeza Nipe. Mume wangu anatupenda sote. Ananipenda mie pamoja na wewe. Kwa hiyo hapa mimi nivumilie tu. Ananikeep kwa sababu ya hii hali. Ila nikiwa sawa, naamini Kila kitu kitakuwa sawa upande wako. Lakini Nipe leo mchana ananikanda hivi miguu, ananibonyeza hivi kwa nguvu. Kilichoniuma zaidi, mimi siongeagi na nyamaza. Kanipush huku tumbo langu. Mpaka mtoto alikuwa anacheza akaacha kucheza mume wangu.
Baby, unamaanisha Nipe huyu unaimjua mimi au yupi?
Wewe uniamini?
Yaani anawezaje kufanyia vitu vyote hivyo? Eh? Yaani kuna wanawake wengine wanakosa akili, akili zao zinakuwa fupi, sijui ni kwa nini. Anafikia hatua kukusukuma na anajua kabisa wewe hali yako ni mjamzito. Anakuwa na akili timamu kweli wewe? Okay, anyway, na kwa nini hukuniambia? Yanakukuta matatizo yote kama hayo na hauniambii, unakaa kimya. Kwa nini hujanipigia simu?
Sasa mimi unajua mimi mume wangu kikweli nina huruma. Nipe mwenyewe muda mwingine nikimwangalia namwangalia kwa huruma, eh? Mimi nimemsaidia jamani, nimekubebea ujauzito mwanaume wangu. Yeye anashindwa hata kuisamini hii hali. Mimi sijataka kukwambia kwa sababu namuonea huruma yule. Sije nikaonekana na wagombanisha.
Hivi unajua kuna wanawake wengine ni wapumbavu sana. Wanawake wengine ni wajinga, watumia akili, wanakuwa na akili fupi kabisa. Yeye mbona kashindwa kunibebea mimba? Eh? Mbona anafikia hatua kukusukumiza, anakusukuma na tumbo lako hivi?
Yaani nakwambia ungekuwepo ili tumbo mamangu ni Mungu tu.
Hebu ngoja kwanza nimfuate maana.
Ah, subiri. Wewe si unanipenda mimi?
Yes baby.
Nikikwamba kitu unaweza kunisikiliza, si ndio?
Yeah, bila shaka.
Basi mimi naomba hili moja. Nipe aondoke humu ndani.
Asa baby, hicho ndio kitu kinakupa mawazo kiasi hicho? Hmm? Hicho ni kitu cha kuniomba kweli? Hicho ni kitu cha kuongea, cha kuniamrisha.
Kweli?
Yeah.
Kweli ataondoka, unamtimua humu ndani.
Hiyo kazi ndogo sana. Kesho mimi naamka naye.
Wewe kweli?
Yeah.
Ndio maana nakupenda mwanaume wangu, yaani unapenda kufanya maamuzi ya kijasiri, maamuzi ya kiume. Yaani mimi humu ndani sitaki kubanwa banwa.
Usijali, usijali, usijali.
Aondoke tu kwa kweli. Ah.
Usijali. Vipi mwanangu anaendeleaje lakini?
Huyu naye nishamzoea Sharkan Kapoor. Anapiga mateke mpaka anakoma.
Anarukaruka nini?
Kuhusu mtoto. Mwanao anarukaruka huyo. Yaani huyu ni kama ameshika pola, anapiga mateke hatari.
Baby, lakini simu yako inaita.
Ah, achana naye huyu bwana, saizi usiku tunasumbuana tu. Ah, achana naye. Sema mwanao mtundu baby.
Anarukaruka sana.
Ah, ka babake.
Wow.
Nishamzoea lakini sasa hivi. Si unajua tena.
Huyu anatakiwa akishazaliwa
Sikia sana mwambie baby. Unajua sasa saa 6 usiku mume wangu. Achana na hii simu. Si unajua tena ni huyu ananidai.
anakudai nini na kwa nini hujaniambia kama anakudai?
Ah, achana na bwana.
Kaka, unaona sasa nilichokuambia? Unaona? Ukiangalia ile rangi na yako vinaendana. Mimi nilishakwambia nishe kumfuma na bwana yake anaongea naye kwenye simu, hujanisikiliza. Ukabisha ukabisha ukabisha, ya kula chuma hicho. Wanaongea kabisa kwenye simu kajiachia. Nikakwambia ukataka kabisa kunipiga. Yaani bado kidogo tu ungenipiga. Lakini sasa unaona chuma hicho.
Hivi Violet, unajua nashindwa kukuelewa. Wiki mbili zilizopita nyuma, nilifikiri rangi ya huyo mtoto ni rangi ya uchanga. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, huyo mtoto rangi yake ni hiyo tena ndo anazidi kuiva. Hii ni mifumo gani ambayo unaletea kwenye nyumba yangu? Hivi unadhani huyu mtoto nambeba anatoka naye kwenda wapi? Eh? Okay, anyway. Tunaweza kujikaza huyu mtoto au rangi ya huyu mtoto ibaki kuwa ni siri ya familia. Vipi majirani huko nje? Eh? Katika familia yetu sisi unavyotuona, akitoka mdogo wangu mimi ndo mweupe ninayefuata.
Huyu mtoto unampeleka au kafuata rangi ya nani? Violet, naomba usinichanganye. Usinichanganye nakwambia.
Kaka, mimi nadhani huyo ni mtu mzima. Naomba tu tuambie ukweli mtoto ni wa nani.
Violet. Violet, naomba uniambie ukweli huyu mtoto ni wa nani?
Violet, unataka kuniambia hapa ndo pa shangazi yako? Ama huyu ndo shangazi yako?
Shangazi?
Huyu ndo shangazi Esther?
Eh? Unajua bro, cha kwanza umeingia kwenye nyumba yangu bila kupiga hodi. Umeingia tu kama unaingia chooni, si ndio? Cha pili unakuja hapo unaita Violet, Violet, eh? Mtoto wako nini shangazi? Mbona sikuelewi?
Hebu nisikilize. Sina muda wa kubishana na wewe. Muulize Violet mimi ni nani.
Violet, unaweza kuniambia huyu ni nani? Nakuuliza wewe, unaweza ukaniambia huyu ni nani?
Ni mume wangu.
Mume wako?
Kaka, usipaniki. Subiri kwanza, maana nilikuambia ukanibishia. Samahani kaka, hapo ulifikaje?
Umeniuliza swali zuri. Violet ni mke wangu. Na aliondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kujitazamia kwa shangazi yake. Na baada ya kuondoka tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya simu. Na tulikuwa tunawasiliana vizuri kabisa bila mashaka yoyote. Ila kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mawasiliano taratibu ilianza kupotea. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, baada ya kufanya uchunguzi wangu, nikaja kuzungumza na rafiki yake Violet, akaja kuniambia kwamba Violet hayupo kwa shangazi yake, yupo hapa. Ndipo nilifanya uchunguzi kujua wapi Violet yupo na nikafika hapa.
Lakini bro, vipi kuhusu gharama zangu? Tambua huyu mimi nimemlea kuanzia mwanzo wa mimba yake mpaka mwisho wa mimba yake. Na hata kipindi alivyokuwa kwako, mimi nilikuwa natuma hela ya matumizi kwa sababu aliniambia niishi na dada yake.
Kaka, naomba usiruhusu mambo ya mengi. Huyu ni mke wa mtu, mwache aondoke na mume wake. Maana hii ni kesi tayari.
Bro, sijakuja kwa mambo mengi, nimekuja kuichukua familia yangu.
Mwache amchukue mke wake aondoke. Kaka, nadhani bado hatujapoteza kitu. Mimi ningeomba tuende tukamwombe Wifi Nipe msamaha.
Hivi Beatrice, unafikiri Nipe anaweza kanisamehe kwa jinsi nilivyomfukuza hapa kwa dharau, jinsi nilivyomnyanyapaa, mateso yote yale niliyompa?
Mimi nawasiliana na Wifi Nipe na bado anakupenda. Na hakika kabisa atakusamehe.
Shemeji, mimi natambua hakuna binadamu ambaye alikamilika hapa duniani. Kila binadamu anajifunza kutokana na makosa, na mimi nimetambua kosa langu, na ndio maana mpaka dakika hii hapa niko hapa. Niko hapa kwa ajili ya kuomba radhi kwa mke wangu pamoja na familia nzima kwa makosa yote niliyomtendea. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kuomba radhi kwa makosa yote ambayo nimemfanyia mke wangu. Najutia kuyafanya. Najutia kumpoteza mke wangu kwa wakati ambao si sahihi kwangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri ndugu yangu. Nimekuelewa vizuri kabisa. Lakini katika mazungumzo yako bado hujanipa sababu ya wewe kuweza kumfukuza huyu mdogo wangu kwako. Ni ipi?
Au sababu wewe kuweza kuongeza mwanamke mwingine ndani ya nyumba yako, mwanamke ambaye anatokea mpaka kuweza kumnyanyasa mdogo wangu.
Kiufupi, kiu yangu kubwa ilikuwa ni mtoto kutoka kwa dada yako. Lakini hicho ni kitu ambacho nimekikosa takriban ya miaka 3 toka nilipoanza kuishi na dada yako. Kwa bahati mbaya au nzuri, nilikutana na mwanamke akanidanganya kuwa na ujauzito wangu. Hicho ndio kikawa chanzo na sababu kubwa ya mimi kumuona dada yako hana thamani tena kwangu. Na ndipo nilipofanya maamuzi ya kijinga kumfukuza nyumbani pasipo kujielewa. Lakini yote na yote, sababu ilikuwa ni hiyo. Na pindi nilipojua ukweli kuhusu yule mwanamke ambaye nilimkaribisha nyumbani kwangu, kuwa ule ujauzito sio wa kwangu. Ujauzito ulikuwa ni wa mwanaume mwingine kabisa, na alikuja kumchukua mbele ya macho yangu. Na yule mwanamke alikiri kwamba ile mimba sio ya kwangu. Nikaamua kuachana naye na nikajutia sana kumfukuza mke wangu. Mpaka sasa nimeshajua makosa yangu, na ndio maana niko hapa. Naomba radhi.
Sawa. Kiukweli kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kupitia jambo lako hilo. Siku hizi kumekuwa na vijana wengi sana ambao wanafanya maamuzi pasipoweza kufikiria chochote kile. Sasa labda niweze kumuita mdogo wangu uweze kuzungumza naye na uweze kumweleza hayo ambayo umeweza kunieleza mimi. Na mimi kwa binafsi yangu sina tatizo wala sina mashaka na mazungumzo yako na ulichoweza kuniambia, lakini nafikiri ujio wako hapa yupo mtu ambaye ni sahihi kwako au ambaye ulitakiwa kuweza kumwambia maneno hayo, kwa sababu mimi ni kaka yake, mimi ni kila kitu kwake kwa sasa hivi, ndo namwangalia, ukaanza kuzungumza na mimi. Sasa labda niweze kumuita mdogo wangu na uweze kumueleza hayo ambayo umeweza kunieleza mimi, itakuwa vizuri zaidi, maadamu yeye ndo atakuwa kama final wa kuweza kumaliza kila kitu, kwamba aweze kukusamehe au kuacha kutokuweza kukusamehe. Sasa mimi nafikiri tumuite, si ndio? Sawa. Nipe. Nipe. Njoo mara moja mdogo wangu.
Hey, jamani wifi. Umenipa.
Shikamoo mume wangu.
Marahaba.
Hebu subiri kwanza. Mimi nafikiri una maswali mengi sana kwenye ubongo wako pasipo kuweza kupata majibu. Na maswali yenyewe yanatokana na hili tumbo la mdogo wangu. Labda niweze kukusaidia kitu au labda niweze kukwambia. Umezungumza kwamba mdogo wangu hawezi kupata ujauzito, hawezi kupata nini. Kwa hiyo ukimwona kwenye hali hii lazima una wasiwasi kwamba hii mimba imetoka wapi au imekuwaje kwaje kaweza kubeba ujauzito hali ya kuwa uliweza kumfukuza, uliishi naye kwa muda mrefu, hajaweza kupata mimba. Lakini labda kwa ufupi tu, hii mimba unayoiona kwa mdogo wangu si ya mwanaume mwingine yoyote yule. Hakuna mwanaume mwingine yoyote ambaye anakuja kubisha hodi humu ndani labda tukasema mimba ni ya kwake, bali hii mimba ni ya kwako wewe. Huu ujauzito umetoka nyumbani kwako. Sasa ulivyokuja kuzungumza, unajieleza, yaani nilishindwa kuelewa. Hata mwanzo mdogo wangu alivyoweza kuja, nilivyoweza kumuuliza, alivyoweza kunieleza mambo aliyoweza kumsibu kwamba umemfukuza kwa sababu swala hili hili na hili. Nilishindwa kuelewa, nilifikiri labda ni kutokana na tamaa zako tu, tamaa za vijana tu, labda umemtumia mdogo wangu umemchoka, ukasema umrudishe kwao ili uweze kuongeza mwanamke mwingine. Ndio nilichoweza kukifikiria. Lakini ulipaswa tu kuwa na subira. Swala la ujauzito ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Na kweli Mwenyezi Mungu kamjalia. Na kamjalia si kwenye mikono ya mtu mwingine yoyote yule. Na sio kumjalia tukakupa kitu cha kuweza kujifunza. Hii mimba hajapata kwa mwanaume mwingine yoyote yule.
Mimba imetoka kwako wewe. Sasa mimi kwa upande wangu sina mengi ya kuweza kuzungumza. Sasa mimi nafikiri kitabu hichi ni kuachiwe pamoja na mdogo wangu hapa. Anaweza kukupatia majibu yaliyokuwa sahihi. Na sasa maamuzi ni wewe kwake kwamba akusamee au aache kukusamea.
Shemeji, sio kwa ubaya, lakini nimetoka kung'atwa na nyoka muda si mrefu. Nawezaje kuamini kirahisi namna hii?
Ni kweli anachozungumza kaka kipo sahihi. Hii mimba ni ya kwako mume wangu.
Ndiyo kaka, hizi taarifa wifi aliniambia kuhusu ujauzito, lakini alinionya nisikwambie chochote.
Hamna mume wangu, haina haja ya kufanya hivyo. Mimi nimeshakusamehe.
Nakupenda mume wangu.